Karibu, hii ni Binti Bora, kipindi pendwa cha watoto wa kike, lakini naambiwa na vijana wa kiume siku hizi wanaangalia pia. Sio mbaya, maana nyinyi ni wadau wa kwanza wa mtoto wa kike. Wewe huyo ni dada yako, huyo ni rafiki yako wa kike, huyo ni mdogo wako, huyo ni mke mtarajiwa, lakini vile vile huyo ni mtoto wako au binti yako mtarajiwa. Kwa hiyo wewe kuwa hapa unajifunza mambo mengi ambayo yanakwenda kumsaidia binti yetu. Niite Sizia Puya, lakini niko na mwenzangu
Teresa Mbulumi, rafiki yenu BLU Pisikali, au sio? Mapisikali wenzangu, karibuni tena Jumatatu yetu, sisi tunaita the Pink Monday, Jumatatu ya pinki, kwa sababu ndo hapa mabinti tunakutana kuzungumza mambo yetu yale, unajua ya kukuta kwenye kawaida na kuwa binti bora. Lakini kama unavyotuona juu mpaka chini tunang'ara, tunapendeza. Tumevalishwa na yule yule the one and only Nay 108, anapatikana hapa Dar es Salaam Bamaga, opposite na chuo cha ustawi. Utamkuta pale kwa nguo zozote, wembamba, saizi ya kati na hata ma plus size kama dada lao.
Jamani, mimi nataka kuondoka kwenye hiyo cheo cha plus size muda sio mrefu. Oh yes, jamani visweta, si unaona kisweta fulani hivi jeans nyeusi nyeusi kabisa yani. Sio nyeusi afa ieleweki kwa katikati. Mambo yanakuwa yamenyooka upande huo.
Basi sawa, tuko vizuri hapo, tunaelekea Jamvini. Hebu tuambie leo dada lao, kwenye Jamvini tuna nini?
Jamvini leo tunakwenda kuzungumza na watoto wa kike masuala ya uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha.
Patamu hapo.
Wewe patamu, maanake mjini hapa watu wanaenda kutunza, watu wanafanya kufuru ya hela, watu wanaenda, tunaona picha Instagram mahoteli makubwa. Je, wanatumia kwa hela zao au mpaka simu nyingi unakusanya kusanya? Tutakwenda kujua.
Watoto wa mjini wanakuambia tafuta pesa uitwe anti na sio shangazi. Je, wewe binti bora ni shangazi au ni anti? Karibu sana kwenye Binti Bora, na sasa hivi tuko kwenye Jamvini. Na leo tutakwenda kuzungumzia mada ya binti na uhuru wa kifedha. Binti afanye nini awe na uhuru wa kifedha? Karibu sana kwenye Binti Bora, usiondoke kando ya runinga yako. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Naamini binti au mzazi mlezi ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Okay, jina langu naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Nguvu ya Pesa na kingine kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha.
Basi nadhani tuko na mtu sahihi leo wa kutupa elimu ya juu ya umuhimu wa binti kuwa na uhuru wa kifedha.
Naam.
Pengine kuna binti yuko nyumbani lakini yani tunavyosema uhuru wa kifedha afahamu ina maana gani?
Okay. Ya, uhuru wa kifedha, tafsiri ambayo watafiti mbalimbali na wataalamu wameithibitisha ni ile hatua ambayo mtu anakuwa na uwezo wa kufanya mambo yote yanayohitaji fedha pasipokuwa na kikwazo chochote cha kifedha. Kwa maana kwamba anaweza kupata mahitaji yake ya msingi na asiyokuwa ya msingi akiwa huru pasipo changamoto yoyote ya kifedha inayomzuia. Au anaweza kupata mambo ambayo anahitaji. Kwa mfano, anataka kusafiri, anaweza kusafiri kwa usafiri ambao ni salama na bora zaidi ambao anaufurahia. Anataka kula chakula, anakula chakula ambacho kinastahili, kina standard, kinayokidhi vigezo.
So anakula tu hadi kufanya njaa isimuume.
Ehe. Kuna tofauti kati ya kula unachokipata na unachokitaka.
Hapo sasa.
Wasio na uhuru wa kifedha wanakula kitu wanachokipata, lakini wenye uhuru wa kifedha wanakula kitu wanachokitaka. Na nafikiri watu wengi bado sana hawajafikia uhuru wa kifedha.
Sawa kabisa.
Ndio.
Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza kumsaidia binti kuwa na uhuru wa kifedha, hata vitu vitano labda na zaidi?
Okay. Okay, yako mambo ya msingi ambayo binti yeyote akitaka kuyazingatia yamsaidie kufikia uhuru wa kifedha, inaweza ikawa ni njia bora ya yeye kumfikisha huko katika hatua ya uhuru wa kifedha.
Ndio.
Jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni binti kuanza kujitambua. Yeye ni nani, ana uwezo gani, ana nini amekibeba, nini ambacho anaweza kukifanya. Hapa tunaangalia ule uwezo aliozaliwa nao, vipaji, vipawa, karama mbalimbali, uwezo binafsi. Kama mtu amezaliwa na ana kipaji cha kutangaza kama wewe na kufikisha ujumbe kwa jamii kama wewe, tunatazamia kwamba atakuwa tayari ameshajitambua. Kujitambua ni hatua ya kwanza ya mafanikio yote ambayo tunahitaji, na tafiti zinaonyesha kwamba 80% ya mafanikio ya mtu yanategemeana na uwezo wake wa yeye kwanza kujitambua ni nani. Kwa sababu usipojitambua huwezi kufanya kitu chochote. Kwa jambo la kwanza la muhimu kuliko vyote ni kujitambua. Yeye ni nani, ana uwezo gani, ana nini, anaweza kufanya nini na kadhalika.
Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa mindset transformation, kubadilisha mtazamo na fikra. Kitu kinachorudisha watu wengi nyuma sio kwamba ni mambo ambayo mazingira pengine yanamfesi na kumrudisha nyuma peke yake. Hapana, kinachomrudisha nyuma mtu yeyote, hasa hasa mabinti, wanawake na watu wa jinsia ya kike, wengi wanasumbuliwa na changamoto ya kujiona hawawezi. Ukishajiona huwezi, basi huwezi kufanya chochote. Wataalamu wanasema hivi kwamba kile ambacho unakiamini kina nguvu kuliko hata unachokifanya.
Kabisa.
Kwa kadiri unavyozidi kubadilisha mtazamo na fikra na imani yako, inakusaidia wewe kuwa kwenye daraja zuri la kuweza kumiliki hata uhuru au uchumi mzuri na kufikia hatua ya uhuru wa kifedha. Kwa jambo la pili la muhimu zaidi kumsaidia binti yote au mwanamke katika kufikia uhuru wa kifedha ni kuwa na kile kinachoitwa mtazamo uliofunguka, mtazamo huru, mindset transformation. Na jambo la tatu ambalo litamsaidia zaidi ni kujifunza elimu ya fedha. Elimu ya fedha ina nguvu sana. Msaidizi wake huwa ni nidhamu ya fedha. Elimu ya fedha ikitangulia na nidhamu ya fedha ikafuata, maana yake huyu mtu anakuwa kwenye daraja zuri la kumfikisha kwenye uhuru wa kifedha, kwa sababu huwezi kufikia uhuru wa kifedha kwanza kama hujui hata uhuru wa kifedha ni nini, na huwezi kufikia uhuru wa kifedha kama hujui kanuni zinazoiongoza fedha.
Kwenye uhuru wa kifedha.
Fedha ni moja ya kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana duniani. Na tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao hawana elimu ya fedha huwa wanakuwa na nafasi ndogo ya kufanikiwa. Kwa hiyo watu wengi hawafanikii kifedha kwa sababu hawana elimu ya fedha. Kwa hiyo binti, mwanamke au mtu yeyote ambaye anatamani kufikia uhuru wa kifedha lazima ajifunze elimu ya fedha.
Elimu ya fedha.
Hiki ni kitu cha tatu cha muhimu na cha lazima. Ukikosa elimu ya fedha, maandiko kuna mada yanatuambia watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa maana yake watu wanaangamizwa na umaskini, maisha magumu, hali mbaya ya uchumi kutokana na kukosa elimu ya fedha au maarifa ya kifedha. Na jambo lingine la nne ambalo litamsaidia binti au mwanamke kuweza kufikia uhuru wa kifedha ni kuwa na chanzo cha mapato. Kwa sababu gani? Ni ngumu sana kupata fedha kama hauna chanzo cha mapato. Fedha haziokotwi. Fedha hazipatikani kwa bahati nasibu kama wengi wanavyodhani. Na wanawake wengi wamekuwa wakiamini kwamba ili waweze kufikia uhuru wa kifedha au wapate mafanikio ya kifedha wanahitaji kupewa tu. Sio kweli. Kila mtu ambaye ana nguvu ya kufanya kazi anatakiwa afanye kazi, na ili uweze kupata fedha, maandiko yanasema kwamba hakuna mtu anayepata haki au mwenye haki ya kula chakula kama afanye kazi. Ndio maana nakwambia asiyefanya kazi hata kula asile.
Sifanya kazi na asile.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ana nguvu ya kufanya kazi, mimi napendekeza na ninashauri wafanye kazi, na kazi watu fanye kazi kwa bidii. Unaweza ukafanya kazi unayoipenda au unaweza ukafanya kazi usioipenda kama sehemu ya kupata mtaji wa kuja kufanya kitu unachokipenda.
Unachokipenda.
Na jambo lingine ambalo litamsaidia binti kuweza kufikia uhuru wa kifedha baada ya kuwa unafanya kazi unapata kipato, hizo umeajiriwa au umejiajiri au unatumia kipaji chako, unatumia ujuzi wako, basi ni hatua ya kuanza kuweka akiba. Kuweka akiba ni kitu kizuri kwa sababu usipoweka akiba huwezi kumiliki fedha, kwa kuwa fedha itakuwa inapita kwako na kupitiliza kwenda kwa wengine. Mtu anayeweka akiba maana yake anakuwa ni mtu ambaye anajikusanyia nguvu. Hii nguvu tunayoita nguvu ya pesa. Maana yake mtu ambaye pesa yote inapofika mkononi mwake inapitiliza, anakuwa ni mtu ambaye anahangaika miaka yote. Kila ukipata pesa unakuwa kama mwindaji. Unapata mawindo, unakula yote, yakiisha ndo unaenda kuwinda tena.
Inaisha. Unarudi tena.
Haya ni maisha ya kimaskini. Maisha ya matajiri ni watu wanaoishi mfumo wa watu tunaoita wakulima. Wakulima wanalima, wakishapata mazao wanatumia mengine, alafu mengine wanaweka kwa ajili ya mbegu ya kuja kupanda wakati wa masika utakapofika. Kwa hiyo binti, mwanamke ambaye anahitaji kufikia uhuru wa kifedha lazima ajifunze tabia ya kuweka akiba. Na jambo la mwisho hili ni la sita, ambayo inaweza ikamsaidia binti yeyote, mwanamke yeyote kufikia uhuru wa kifedha ni kujifunza elimu ya uwekezaji na kuanza kufanya uwekezaji. Haya ni mambo sita ambayo ni ya muhimu na ni ya lazima. Mtu yote akiyafuata yanaweza akamsaidia, awe mwanamke au mwanaume, hususan mwanamke. Akiyafuata haya yatamsaidia sana kufikia uhuru wa kifedha.
Lakini ameshafahamu haya mambo sasa. Je, ni kuna hatua au kanuni fulani ambazo anatakiwa pia kuzifahamu ili kuweza kuwa na uhuru wa kifedha?
Ndio. Okay, safi sana. Nashukuru kwa swali lako zuri. Nafikiri hilo ndio swali lililobeba dhana nzima ya uhuru wa kifedha. Kila mtu yuko kwenye hatua ya kufikia uhuru wa kifedha. Sasa kitaalam, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba ziko hatua kuu saba ambazo mwanamke au mwanaume au mtu yeyote anatakiwa azifuate anapohitaji kufikia uhuru wa kifedha. Na zaidi sana awe anajua au hajui, yuko kwenye hatua mojawapo.
Na yamkini kuna binti hapa anatusikiliza na kutazama na hajui yeye yuko kwenye hatua ya ngapi.
Kabisa.
Au pengine nadhani kwamba kufikia uhuru wa kifedha au hatua za kufikia uhuru wa kifedha labda ni mpaka uwe unamiliki pesa nyingi. Hapana. Hapo hapo ulipo uko kwenye hatua mojawapo ya kufikia uhuru wa kifedha. Yaani hatua gani?
Ndio.
Fuatilia kwa makini uweze kujua. Hatua hizi saba ni kama zifuatavyo. Hatua namba 1 tunaita kitaalamu ni dependent step. Ni hatua ya kuwa tegemezi. Hatua ya kuwa tegemezi ni ile hatua ambayo kama ni mtoto bado upo kwa wazazi, unategemea mzazi kukusaidia kila kitu, mahitaji yote yale ya muhimu na yasiyo ya muhimu. Ni mwanafunzi bado unasoma au umemaliza chuo, bado unaishi kwa wazazi. Watu wote ambao bado wanaishi kwa wazazi wako chini ya uangalizi na huduma kwa wazazi, basi hao wako kwenye hatua ya kwanza ambayo ni dependent step, hatua ya kuwa tegemezi. Hii hatua ni hatua ambayo hata mtu ambaye bado ameajiriwa lakini bado uchumi wake hautoshelezi kuendesha maisha yake, anategemea wengine au bado anaishi kwenye madeni sugu. Hapa kipengele cha madeni hapa nafikiri ni mada moja nzito sana. Tupata wakati mwingine nafikiri tutakuja tuizungumzie kuhusu madeni peke yake.
Tutakuja tuzungumzie.
So mtu ambaye bado anaishi kwenye madeni ili aendeshe maisha, wafanyakazi walioajiriwa na kila ikifikia tarehe 15 mshahara umeshaisha, huyu mtu bado yuko kwenye hatua ya kwanza, kwa sababu hii hatua ni ya watu wote ambao wanahitaji nguvu ya ziada ili waweze kuishi.
Ndio.
Hatua namba 2, kitaalamu inaitwa solvency level. Solvency level ni hatua ambayo mwanamke au mwanaume au mtu yeyote anakuwa amefikia hatua ambayo kipato anachokipata kinatosheleza mahitaji yake. Maana yake hadaiwi na mtu, hayuko kwenye madeni, hamtegemei mtu, hamsumbui mtu, yuko yeye kama yeye. Ukiweza kufikia hiyo hatua, aidha umetoka kwa wazazi unaishi kwako, unaweza kujilipia pango, unaweza ukajihudumia mahitaji, unaweza ukafanya mambo yote ambayo yanakuhusu kama mtu kuweza kuendesha maisha. Uko kwenye hatua ya pili ambayo ni solvency level.
Ya pili.
Hatua ya tatu, kitaalamu wanaita ni stability level, hatua ya kuimarika. Hatua ya kuimarika ni hatua ambayo unakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yako yote, lakini bado hapo unakuwa na uwezo wa kuweka akiba.
Yeah.
Yeah. Hatua ya pili unakuwa huwezi kuweka akiba.
Kuweka akiba ina solve matatizo yote na inaisha.
Yes. Maana yake ni nini? Kwamba hata mtu ambaye kipato chake ni milioni 1 lakini hawezi kuweka akiba, yuko hatua ya pili. Yeah. Lakini mtu hata kama ana kipato cha 300,000 ila ana uwezo wa kukibalance vizuri, akakibajeti vizuri, akaweka akiba, akawa na mwendelezo wa kuweka akiba, huyu mtu yuko kwenye hatua ya tatu ambayo ni stability level.
Na akiba akaweka.
Hatua namba 4, hii ni hatua ambayo ni nzuri sana, inaitwa security level. Security level ni pale ambapo umeweka akiba, ile akiba imeongezeka kiasi kwamba umeanza kupata ujasiri na uwezo wa kuwekeza. Umeanza kununua ardhi. Nimeona wakati mwingine mlikuwa mnazungumzia kuhusu kununua ardhi. Yes, ni mojawapo ya vitu ambavyo tunapendekeza katika masuala ya uwekezaji.
Ndio, ndio.
So kama umeanza kununua ardhi kwa ajili ya kuja kufanya maendeleo kwa baadaye, hapo tayari uko hatua ya 4. Kama umeanza kuwekeza kwenye hisa, umewekeza UTT, nafikiri taifa letu Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango wameanzisha ule mfumo au ile taasisi nyingine ndani ya ile wizara, namna ya kuwekeza kupitia UTT AMIS, kile kitengo cha kununua, kufanya uwekezaji wa pamoja, kununua hisa mbalimbali na kadhalika. Ule ni mojawapo ya uwekezaji mzuri ambao mtu yeyote, binti yeyote, mwanamke yeyote anaweza kaanza kufanya, kwa sababu ukianza kuwekeza, maana yake hii hapa tunaposema ni security level, wengine wanaita breathing step, hatua ya kupumua. Yaani kama ni mti ulikuwa umeupanda, maana yake unaanza kuchipua kidogo, maana yake matumaini yameanza kupatikana. Ehe, kwa hiyo ni hatua ya 4 katika kuelekea hatua ya uhuru wa kifedha. Hatua ya 5, kitaalamu wanaita independent step. Independent step ni hatua ambayo unaanza kujitegemea. Kivipi? Maana yake ule uwekezaji uliofanya unaweza kuendesha maisha yako. Kwa mfano, umejenga nyumba.
Ndio.
Ile nyumba uliojenga umeweka wapangaji.
Ndio.
Wale wapangaji uliowaweka wana uwezo wa kukupatia ile fedha katika mfumo wa kodi ambao unaweza ukaendesha maisha yako hata usipofanya kazi. Hapo uko hatua ya 5 ambayo ni independent. Maana yake umeanza sasa kukaribia karibia uhuru. Maana yake umeanza kujitegemea, unajiweza, si ndio? Sasa ukifikia hiyo hatua, kumbukeni kipindi kile tulipokuwa tumepata uhuru mwaka 1961 Tanganyika, kipindi hiko ni wakati ambao tulitoka chini ya utumwa wa wakoloni. Sasa hii hatua tunaita ni hatua ya independent step kwa sababu unakuwa umeanza kujitenga mbali na adha na dhuruba na matatizo mbalimbali yanayokufanya ili upate pesa mpaka ufanye kazi. Maana yake Kuna pesa umeiweka mahali, inafanya kazi kwa niaba yako na inakuletea matokeo, na yale matokeo yanaweza kuendesha maisha yako hata bila kuingia kwenye madeni au hata usipofanya kazi.
Na unaipata.
I say, kipindi hicho au hatua hii ukiifikia, unaweza ukalala bado maisha yanaenda.
Ukapumzika kidogo sasa.
Unakula bado. Na wataalamu wanasema kwamba kama usipotafuta njia ya kutengeneza pesa hata kama umelala, utafanya kazi maisha yako yote mpaka utakapoingia kaburini. Maanake ni hatari kwa sababu kazi kwanza zinachosha. Kwa asili mtu au binadamu aliumbwa katika mazingira ya kuchukia kazi. Hakuna anayependa kufanya kazi.
Hakuna, hakuna.
Hayupo.
Lakini kwa sababu wanasema you have bills to pay, una majukumu ya kufanya, una vitu vya kulipia, lazima uamke asubuhi uende ukafanya kazi.
No. Yes. No way out. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba if you don't have alternative, don't criticize. Don't put any excuse. Yani kwamba kama hauna namna yoyote ya kupata unachotakiwa kupata, namna nyingine yoyote, basi ile iliyopo unatakiwa usijaji, usiikosoe wala usiiwekee hiari. Unatakiwa ifanye hiyo hiyo. Sasa kwa mfano, unatakiwa upumue kwa kutumia pua. Namna nyingine ni ipi?
Hakuna.
Unatakiwa upumue kwa kutumia pua hiyo hiyo.
Kwa mdomo.
Kwa hiyo hatua namba 5 ndio hiyo hapo inaitwa independent step. Hatua namba 6 kitaalamu inaitwa financial freedom. Hatua ya 6, kwa maana kwamba hii ni pale ambapo uwekezaji uliofanya unaweza kutengeneza kipato ambacho kinaendesha maisha yako kukabaki na salio. Hatua ya 5 unakuwa na fedha ambayo inaweza kuendesha maisha yako tu na kuishi. Maana yake unaingiza labda kutokana na uwekezaji uliofanya maeneo tofauti tofauti, unaingiza labda milioni 2 na mwezi mzima unaitumia milioni 2 yote inaisha.
Inaisha.
Maana yake uko hatua ya 5. Ila kama unaweza ukaibalance ile milioni 2 ikawa ina uwezo wa kubakia salio, huko hatua ya 6 ambayo tunaita financial freedom, hatua ya uhuru wa kifedha.
Sita.
Sasa kuna hatua ambayo imeenda mbali zaidi inaitwa abundance level, ambayo ni hatua ya mwisho. Abundance level ni hatua ya utele. Hii hatua ni hatua ambayo unakuwa na vyanzo vingi vya mapato, unakuwa na fedha nyingi zinazokuja ambazo ziko mbali kabisa na mahitaji yako. Mahitaji yako kama yalikuwa ni 10%, yani unaweza kwenda mpaka 1,000,000 au 1,000,000, kiasi kwamba unakuwa na mianya na chaneli nyingi zinazokuingizia kipato cha kutosha kumudu maisha yako na kufanya starehe zote unazozitaka wewe pasipokuwa na kikwazo au ukomo wowote. Ndio hii hatua ambayo mimi huwa nasema hivi kwamba hii ndio ile hatua unaweza ukasema nataka leo nile chakula au nipate lunch au nipate chai Dar es Salaam, alafu lunch nikaipatie labda Cairo Misri, alafu dina nikaipatie labda wapi sijui Dubai.
Ni wewe tu yani.
Niamue labda kesho kesho kutwa niende sijui Marekani, nitoke huko niizunguke dunia ndani ya mwezi mmoja, dunia yote niizunguke. Hii ni hatua ambayo unakuwa na uwezo wa kufanya chochote wakati wowote bila kikwazo chochote, abundance level.
Chochote.
Yaani fedha zinakuwa kwako, fedha ni kama bahari, hata uchote ufanye matumizi gani haishi.
Bado ipo.
Yes. Hiyo ni hatua tamu sana.
Sasa nadhani kuanzia hapo aliyesikiliza vizuri au aliyekutazama vizuri, kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya 4 nahisi inatuhusu zaidi.
Okay.
Sasa je, ni changamoto gani ambazo zinapelekea aidha binti au mtu yoyote zinazomfanya asifikie uhuru wa kifedha? Kutofika hata kwenye hatua ya 4 hapo.
Changamoto. Okay. Changamoto, amini hatua ya 4 kwanza ni hatua ya kuanza kuwekeza, ambayo tunaita security level. Sasa wengi wanashindwa kufikia huko. Changamoto ya kwanza ni changamoto kwanza ya mtazamo. Watu wanaamini kwamba uhuru wa kifedha kwanza ni kitu ambacho kwanza ni kama hakiwezekani. Ukisikia uhuru wa kifedha tunafikiria wakina Bakhresa, akina Mo, tunafikiria mabosi akina Vunja Bei peke yao ndo wanaoweza kufika kwenye uhuru wa kifedha. Lakini kiuhalisia wanasema hivi, when your mind is transformed, your life is transformed. Pindi utakapokuwa mfumo wako wa akili na fikra zimebadilika, maana yake akili yako na maisha yako yataweza kubadilika. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni mtazamo kwamba uhuru wa kifedha ni wa watu fulani fulani peke yao. Kwa watu wakiweza kubadilika na kuamini kwamba inawezekana kufikia uhuru wa kifedha, basi watakuwa wamepata jibu la kwanza au daraja la kwanza kuwapeleka huko, kwa sababu mchakato wa mafanikio unaanza pale unapokubali kuamini na kuchukua hatua ya kwanza. Kwambia safari ya maili 1000 inaanzaga na hatua ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni ukosefu wa elimu ya fedha. Watu wanakosa elimu ya fedha na hichi kinakuwa ni kikwazo Cha kuwapelekea kukosa kuweza kutengeneza uchumi mzuri wa kuwafikisha kwenye uhuru wa kifedha. Kwa hiyo ndio maana nikashauri kwamba mwanamke, binti na mtu yote ambaye anatamani kufikia uhuru wa kifedha ni muhimu ajifunze elimu ya fedha kwa bidii na kwa kumaanisha, kwa sababu elimu ya fedha haifundishwi shuleni, elimu ya fedha haifundishwi kwenye nyumba za ibada, walio wengi hawafundishwi. Elimu ya fedha pia haifundishwi majumbani. Wazazi wengi hawafundishi watoto wao elimu ya fedha. Ndio maana moja ya swali ambalo ni la muhimu ni kujiuliza namna gani wazazi wanaweza kuwasaidia watoto wao wa kike kuweza kutengenezewa mazingira ya kufikia uhuru wa kifedha, ni pamoja na kuwarithisha na kuwasaidia.
Tutakuja hapo.
So elimu ya fedha ni kikwazo. Watu wakipata elimu ya fedha watafunguka akili, wataweza kujua namna gani wanaweza kuifikia uhuru. Lakini kingine, wengi wanakosa nidhamu ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha zote wanazozitumia wanaamini katika kitu kinaitwa consumption mentality, mtazamo wa kimatumizi matumizi. Kila kinachopatikana kwamba ni kutumia tu. Kinaanza kujengwa utotoni. Ukimpatia mtoto pesa unamwambia kanunue pipi. Ukimpatia mtoto pesa unamwambia kanunue hiki. Hii hapa ni zawadi yako. Hata kwenye graduation wanawapa fedha alafu wanawapangia cha kufanya na sio cha kuwekeza, wanapangia cha kununua. Hii inamtengenezea mtazamo mtoto kwamba fedha yote ni kwa ajili ya matumizi. Ni kosa.
Kwa hiyo hebu twende tulijibu kabisa swali letu.
Na
Mzazi au mlezi ana nafasi gani ya kumsaidia mtoto wake kuwa na uhuru wa kifedha? Sasa afanye nini? Amwambie nini pale?
Afanye nini? Mzazi kwanza asimkatishe tamaa mtoto. Kuna kauli nyingi za wazazi ambazo zinakatisha tamaa watoto, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwanza, mwanamke ambaye familia yake au baba yake au mzazi, mume wake anaamini kwamba mwanamke hataki kufanya kazi. Mwanamke au binti anayelelewa chini ya yule mama atatoka pale anaamini kwamba mwanamke ni wa nyumbani tu. Kwa hapa wazazi nao wa kiume au wanaume pia wanahusika katika kusaidia kizazi cha wanawake kujengeka kiuchumi. Kwa sababu kama binti atakuwa anaona mama siku zote yeye ni wa nyumbani tu, ataamini kwamba hata yeye akikua akiolewa ataenda tu kwa mtu wa kukaa nyumbani tu.
Kwa nyumbani.
Kosa. Kwa hiyo wakisaidi wazazi kwanza wanaume wakiwaamini wanawake na kuwapa nafasi na kuwashirikisha kwenye kazi au shughuli za uzalishaji, itasaidia wanawake au mabinti kujifunza, kwa sababu role model namba moja wa binti ni mama yake. Mwanamke ambaye ni siku zote ni wakulialia, uchumi mgumu, hali mbaya, baba yenu ameninyima hela, mwanamke au binti ataamini kwamba haya ndiyo maisha mwanamke anapaswa kuyaishi.
Hachukui hatua yoyote.
Kwa transformation namba moja inaanzia kwenye familia. Kwa wazazi, nafasi ya kwanza ni kuwasaidia kwanza kufanya vitu sahihi vinavyoonyesha uthabiti na uimara wa mwanamke katika shughuli za kiuzalishaji. Jambo la pili ni kutowanenea vitu negative. Vitu negative ni pamoja na kumwambia wakumiliki uchumi atakuwa wewe, wakufanikiwa atakuwa wewe, tajiri atakuwa wewe. Kila wanapojaribu kufanya shughuli mbalimbali wanaambia mwanamke ni wa kukaa tu. Hivi vitu vinasababisha wanawake wanawadrain ule uwezo wao, potential zao zinakufa. Ndio maana moja ya jambo ambalo limewahi kuzungumzwa na wataalamu mbalimbali ni kwamba makaburini ndiko utajiri mwingi ulikolala, kwa kuwa ndiko ambako potential za watu wengi zimelala huko bila kufanyiwa kazi. Kwa wanawake wasaidiwe, mabinti kwenye familia, kwamba wajengwe katika namna ambayo ni bora na watiwe moyo na waaminiwe na wapewe nafasi ya kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Itawasaidia sana hiyo.
Sawa kabisa. Katika vitu ambavyo umesisitiza sana ni mabinti au wanawake kupata elimu ya kifedha.
Yes.
Sasa unahisi, na kweli sasa hivi kuna event nyingi zinafanyika kuhusu wanawake kuwafundisha elimu ya fedha.
Ndio.
Unahisi huyu binti, mimi binti nikipata elimu ya fedha nitaisaidiaje jamii?
Wewe kwanza, binti au mwanamke akipata elimu ya fedha, mchango wake namba moja katika jamii ni kwamba mwanamke by nature ni mhamasishaji, ni motivator mzuri sana. Mwanamke akipewa elimu ya fedha ana uwezo kwanza wa kuipeleka habari kwa watu wengi zaidi, ana uwezo wa kuwahamasisha wanawake wenzie. Ndio maana juzi nilikuwa nimealikwa pale Ubungo Plaza kwenda kufanya kipindi na wanawake. Kuna wanawake walikuwa wamejiandaa, wameorganize event yao, nikawa nafundisha swala la mfuko wa dharura. Nafikiri hii nayo tutafundishana wakati mwingine tutakapopata nafasi. Sasa tukawa tunajifunza kuhusu namna ya kutengeneza mfuko wa dharura. Wakati nahojiwa na mmoja wa watangazaji waliokuwepo pale, akasema ni nini hasa kwa nini mwanamke ajifunze elimu? Nimwambia mwanamke atakiwa ajifunze elimu ya fedha kwa sababu kwanza ataisaidia jamii wakati mwanaume atakapokuwa amepata changamoto.
Za kifedha. Namba mbili, hakuna ajuaye kesho nini kitatokea. Mwanamke anaweza akabaki na familia kulea watoto pale mwanaume atakapokuwa amepata changamoto, amekufa, ametangulia mbele ya haki, kwa sababu hakuna ajuaye na atatangulia, si ndio? Lakini pia mwanamke ndiye ana nafasi ya kuwa train watoto. Mwanamke ndiye trainer namba moja wa watoto katika familia. Kwa hiyo mwanamke akipata elimu ya fedha atawafundisha watoto wake. Ndio maana siku hizi nimebaini wengine, naendesha madarasa kwa njia ya WhatsApp wakati mwingine kuna wamama ambao wanalipia ada ya kuingia kwenye darasa langu la elimu ya fedha la mwezi ambao natufanya kila mwezi, na anawalipia watoto wake wanaingia, anawambia nimemlipia binti wa kazi, nimemlipia binti yangu wa kwanza.
Watoto wake waingie wasikilize. I say.
Hii hapa ni mmoja, hakuna mtu anaweza kumtanguliza binti kwenda kwenye kitu ambacho yeye hajaona umuhimu wake.
Ni kweli kabisa.
Mwanamke akishapata elimu ya fedha anakuwa na kiu ya kutamani kuona mabadiliko kuanzia kwenye kizazi chake na familia yake. Kwa mwanamke bora anatengeneza watoto bora. Kwa hiyo akipata elimu ya fedha atawafundisha wanafamilia wenzake, wanawake wenzake, pia atafundisha watoto wake na atakuwa mchango mkubwa.
Hiyo ni kweli. Atafundisha na wengine.
Na wanaume wengi hawana nidhamu ya fedha. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi ya kumshawishi mwanaume kuwa na nidhamu ya fedha akiwa na elimu ya fedha.
Sawa. Kwa sababu muda wetu umeshatukimbia, swali la mwisho kabisa ambao ningependa ulizungumzie siku ya leo, nini binti afanye ili aweze kuwa na nidhamu ya fedha?
Yes.
Inawezekana sawa, anafanya kazi, anafanya biashara, anapata mshahara, lakini hana nidhamu ya fedha.
Okay.
Mambo kadhaa kwa uchache ya yeye kuzingatia ili awe na nidhamu ya fedha.
Mwanamke ili aweze kuwa na nidhamu ya fedha au binti, ana mambo mengi anaweza kufanya, lakini jambo la kwanza, epuka kufanya matumizi yasiyo ya lazima. Wanawake wanaaminika kwamba wanafanya vitu kwa mhemko, wananunua fedha kwa, wananunua matumizi kwa mhemko. Mkoba umepita, huu hapa ni mzuri, nunua, ili mradi na fedha ananunua. Hichi hapa ni kizuri, si gauni, si nguo, si nini, ananunua. Ameenda tu sokoni, alikuwa na fedha nyingi mfukoni, badala ya kutumia vile ambavyo alikuwa amepangilia, ananunua tu bila kufata budget. Kwa jambo la kwanza, epuka kununua vitu ambavyo haviko kwenye mpangilio. Jambo la pili, jifunze kupanga na kuishi kwa budget. Kuna kanuni nyingi ambazo unaweza kuzifuata, lakini moja ya kanuni bora ambayo imekuwa ni msaada mkubwa ambayo mimi naisisitiza ni kanuni ambayo ni 10, 20, 30, 40. 10% kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumrudishia Mungu kwa sababu ili akubariki zaidi na kukufanikisha.
Ndiyo, fungu la 10, sadaka.
Namba 2, 20%. 20% kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Hatua ya 4 tumesema kuwekeza. Utawekeza kipi ambacho hujaweka? Lazima ukitunze kwanza kupitia kuweka akiba. Kwa namba 2, 20% kwa ajili ya kuweka akiba. 30% hii hapa ni kwa ajili ya biashara na maendeleo ya biashara. Hii kwa mwanamke mjasiriamali wala wapambanaji. Najua tunazungumza na wapambanaji, wanawake wapambanaji hapa. Kwa wale wanawake wapambanaji ambao tunapiga kazi, tunashughulika, tunapambana, 30% ipeleke kurudisha kwenye mtaji ili mtaji usibakie pale pale. Kuna watu wengi wananipigia simu, Amos, mimi biashara yangu haikui. Haikui kwa nini? Kwa sababu nakula faida yote. Chukua 30% rudishe kwenye mtaji. 40% ndio itumike kwenye mahitaji yale ya lazima kama kulipia kodi, matumizi, vyakula, malazi, mavazi na kadhalika. Hii itakusaidia. Lakini jambo lingine, tujifunze kuwa na nidhamu ya kujiwekea akiba. Kitu kingine, kama mtu umeajiriwa, nashauri kuna mfumo maalum unaitwa standing order system. Unaenda kwenye benki ile ambayo inapokea mshahara wako. Unawaambia wa connect, waunganishe akaunti yako na akaunti ya akiba. Pesa ikiingia tu inakatwa moja kwa moja inaingia kwenye ile akaunti ya akiba.
Inaingia ya akiba.
Inasaidia kukujengea nidhamu ya kuweka akiba. Na jambo lingine ambalo itamsaidia mwanamke, epuka kuzunguka na pesa nyingi zisizokuwa kwenye budget. Tafiti zinaonyesha kwamba ukizunguka na pesa ambayo haiko kwenye budget ni rahisi kuitumia.
Utaitumia.
Na kitu kingine cha mwisho ni kujifunza elimu ya fedha kwa bidii. Soma vitabu sana, jifunze, hudhuria semina mbalimbali za elimu ya fedha, jifunze kuishi maisha ambayo ni ya kwako, acha kuiga wengine, acha kununua makorokoro. Ukiingia kwenye chumba cha mwanamke utakuta vitu vingi amerundika, yani vurugu vurugu kweli.
Maviatu, manguo, hadi pa kuweka hamna.
Kwa hiyo ukiepuka hivyo itakusaidia sana kuwa na nidhamu ya fedha na itakuwa rahisi kuweza kutengeneza barabara nzuri ya kukufikisha kwenye uhuru wa kifedha.
Tuambie vitabu vyako vinaitwaje na vinapatikanaje, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii huko tunakupataje ili kuweza kupata hii elimu zaidi.
Okay. Okay. Asante. Kitabu kwanza, kuna vitabu kadhaa, lakini mojawapo ni hichi kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinachozungumzia namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua.
Watu wengi wanapata pesa, wanazitumia zinaisha bila kuona walichokifanya. Kiwango cha pesa walichopata na kiwango cha mahitaji, amini maendeleo waliyofanya ni kidogo. Kwa hiyo hii kitakusaidia nguvu ya pesa. Kina kauli mbiu inaitwa tafuta pesa uheshimike. Hiki nacho kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambacho kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo, ambacho kinauzwa 15,000 na hichi Nguvu ya Pesa ni 10,000. Lakini kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Festo Amos. Kwa upande wa YouTube kuna video nzuri zinazofundisha elimu ya fedha ikiwemo pesa na mwanamke, madhara ambayo mwanamke anayapata asipokuwa na pesa, ipo huko, ataenda kuitazama. Lakini pia Instagram natumia jina Festo Amos _tz. Kuna masomo zaidi ya 400 yapo huko mazuri sana kuhusu elimu ya fedha. Lakini pia kwa WhatsApp napatikana kwa namba 0766 18 13 67, na hiyo ndio pia inaweza ikatumika hata kwa simu kwa ajili ya mambo mengine.
Unaweza ukairudia tena namba?
0766 18 13 67, 0766 18 13 67. Jina naitwa Festo Amos au Mr. Amos.
Tumetoka zetu jamvini na mada yetu mezani, umuhimu wa binti kuwa na uhuru wa kifedha. Tumemsikia jamani kaka Festo ametuambia maana ya uhuru wa kifedha ni nini, maana watu mjini huko maneno ni mengi, oh mimi rich auntie, mimi nina hela. Tumeshasikia jamani wenye uhuru wa kifedha wana kuna level, kuna viwango, kuna kanuni, mambo ni mengi.
Kabisa, mambo mengi, mambo ya kuzingatia, hatua na kadhalika.
Yaani kaka Festo kayatema.
Lakini kubwa kuliko tumechambwa wasichana, tuna matumizi mabaya ya fedha. Umeona hiki, umeona mtandio, sizi umenunua. Umeona kikoti umenunua, kigauni umenunua.
Umepita nacho. Tena mbaya zaidi haiko hata kwenye plani yako, hujaweka kwenye mpango. Unajua kikawaida mtu ili uwe na uhuru wa kifedha lazima pia una matumizi sahihi ya fedha. Na matumizi sahihi yanakuja hela iko kwenye budget, kwamba naweka safari hii kwenye mwezi huu katika pesa yangu nikishaweka akiba ile inayobakia matumizi. Maana unatakiwa uweke akiba kwanza kabla hujatumia hata shilingi 50.
Maana tusome useme utumie ndio ibaki, uongo.
Ukitumia ndio ibaki, haibaki jamani jamani. Akiba inawekwa kabla.